Serikali ya Kenya yenyewe, University of Nairobi, Institute of Management, Ford Foundation, yani ametambulika katika masuala haya ama taaluma hii ya mawasiliano. Amekuwa sana mtaalam wa mawasiliano katika kutoa maoni yake kadha wa kadha katika mtandao wake wa Twitter. Amekuwa akiongea kwa uwazi, unaweza kumfuata pale katika Twitter @BarackM, akiwa na 38,000 followers pale on Twitter. Karibu sana katika studio zetu za Radio Maisha, Barrack Muluka.
Asante sana Alex,
Naitwa Alex Mwakideu,
ndivyo tuwe mbele pamoja basi.
tena kwa mpigo zaidi. Habari siku nyingi bwana,
Njema sana, sina neno, niko mtulivu tu, najituliza kama kawaida.
uko salama salmin? Napenda vile wewe unaongea polepole tu ili kila neno lako linasikika.
Mimi mwenyewe naona kuwa nazungumza kwa haraka tu.
Barrack, kuna story ambayo sasa hivi inaanza kuwateka Wakenya tofauti tofauti, ambayo inaangaziwa pia na vyombo vya habari, imemulikwa katika gazeti la The Star leo hii, ndio inapewa kichwa pale kwenye gazeti lile. Ni story ambayo inahusiana na kujitenga, ambapo inaenezwa sana na wananasa. Nimemsikia mshauri wa NASA David Ndii akiongelea, nilimsikia chairman wa ODM Mbadi pia akiongelea hili swala linahusu kujitenga. Wanasema kwamba ikiwa ndoa imeshindikana, basi wakati mwingine unalazimika kujitenga tu na yule mwenzio ili kila mtu ashike njia yake. Masuala ya succession, kwamba kuwe na maeneo secession, kumradhi.
Secession, secession. Eh.
Hili swala unalichukuliaje wewe?
Huwa ni jambo la kusikitisha tu taifa lolote linapofika mahali kama hapo wakaanza kuzungumzia mambo ya kujitenga ili wawe jamhuri tofauti na jamhuri iliyopo. Itakumbukwa kuwa hapa Afrika kule Kongo katika mwaka wa 60 kulikuwa na jaribio la kujitenga kule ambapo kuna eneo la Katanga ambalo lilijaribu kujitenga mwaka wa 60 ongozwa na yule Moise Tshombe, na twajua kuwa yaliyotokea baadaye hayakuwa mazuri. Twajua pia kuwa kule Nigeria kati ya mwaka wa 1967 hadi mwaka 1970 kuna jimbo la Biafra la Waibo ambao walijaribu kujitenga na ikawa hilo taifa limedidimia katika umwagikaji wa damu.
Ndio.
Na hata wakati huu tunapozungumza, huo mjadala tena umeibuka upya kule Nigeria, unaendelea sambamba na huu wetu ambao unaibuka hapa kwetu Kenya.
Mm.
Na tukumbuke kuwa jambo kama hili ni jambo ambalo ukiangalia katika vyombo vya kisheria vyetu na hata vya kimataifa, ni mjadala ambao kwa kweli huwezi kukosoa kabisa au kuushetanisha na kusema kuwa ni mjadala usiofaa, kwani vyombo vya kimataifa vikiwemo ule mustakabali wa Afrika wa haki za binadamu na haki za watu, wameuita namna hiyo, Human and People's Rights.
Mm.
Ukiangalia kwenye sheria za kimataifa za Umoja wa Mataifa zinazohusika na haki za binadamu zinazungumzia kuwa iwapo jamii fulani au jamii zozote zitajiona kuwa zinanyanyaswa na serikali iliyopo na kuwa serikali iliyopo inaanza kuchukua misingi ya kijamii na jamii ambazo zinatawala, jamii ambazo zinatawaliwa na jamii fulani zinaona kuwa zinafinyika, basi wanaweza kutoa pendekezo mbele ya hayo mabaraza, baraza la Umoja wa Mataifa, baraza la Umoja wa Afrika, na wakawa wanapewa nafasi basi ya kujitenga na kuweza kujitawala wenyewe.
Mm.
Kitu ambacho kilicho muhimu ni kuwa tujiulize, je, sisi hapa Kenya kweli tumefika hapo?
Ndio swali ambalo hata mimi najiuliza.
Ndio swali ambalo lazima tujiulize.
Ndio.
Misingi ya sisi kuweza kutaja sheria kama hizo ni kuwa tunapoangalia katika katiba, katiba inasema kuwa sheria zote za kimataifa ambazo Kenya imeweka sahihi na ni mshiriki zitashirikishwa katika sheria zetu kama taifa.
Mm.
Na ndipo ukaona kuwa basi hizo sheria ambazo tunazitaja za kimataifa Zina uhalali wake hapa. Ndizo sheria ambazo zimeweza kutumika kule Sudan kuweza kuibua au kubuni taifa la Sudan ya Kusini, na kule Eritrea ikawa imejitenga kutoka kwa Ethiopia. Utaangalia kule Ulaya siku za hivi karibuni kuna mataifa mapya kama vile Bosnia, kama Serbia, kama Herzegovina, kama Zagreb na mengineyo.
Yes.
Jambo ambalo lazima tusisitize ni kuwa kitu kama hiki kinapotokea, basi tujiulize ni nini ambacho kinawasumbua watu, nini kinachowazuzua, ni nini kinachowauma, ili kizungumziwe kwa njia nzuri, kwa sababu mimi kama Barrack ningeweza kusikitika sana nikiona kuwa taifa limegawanyika na kuwa kuna wengine sasa wamekuwa na jamhuri yao tofauti na wengine huku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo lazima tuyazungumzie.
Kweli kabisa. Lakini Baraka, kabla hata hatujasonga mbali kidogo kuhusiana na hii sheria ya kimataifa na pia sheria ya nchi, kwa sababu unajua katika katiba ambayo ndio sheria yetu ya nchi, pale mwanzo kabisa katika preamble ya katiba pale wakiwa wanaongelea kuhusiana na Wakenya kuwa proud na makabila yao na culture yao na kwamba wataishi kwa amani na kwa umoja kama nchi moja ambayo imetangamana. Inatofautiana kidogo na hili swala kwamba nilimsikia Githu Muigai akisema kwamba yeye anaona kwamba katiba ina uzito zaidi ambayo inatuunganisha pamoja, kwamba sote licha ya makabila yetu, licha ya tulipotoka, dini zetu, tunaungana pamoja na kuwa kitu kimoja chini ya katiba hii.
Wajua, mtu kama Githu
Muigai.
Muigai ambaye ni profesa wa sheria anastahili kushauri kwa uaminifu na kwa uadilifu, asije akapotosha watu. Anastahili hasa kama mtu wa karibu sana na wale wanaoongoza aweze kuwaeleza ni kwa nini watu wanazungumza jinsi wanavyozungumza na ni vipi hili jambo litatuliwe pasi na kuliruhusu kwenda kufika mbali zaidi. Wajua, kwanza kabisa kitu tunachokiita taifa la Kenya sicho kitu ambacho wale wanaoitwa Wakenya waliweza kuja pamoja kilipoanzishwa na kuulizwa kuwa je, mngependa kushirikishwa pamoja nyinyi kama makabila muwe pamoja muitwe Wakenya? La hasha, ni kitu ambacho kilichongwa na kuundwa na wazungu wakiwa wameketi kule Ulaya, kule Berlin na kule Brussels miaka ya 1894 na 95, mkutano ambao uliongozwa kwanza kabisa na yule mfalme Leopold wa Ubelgiji, na wakawa wazungu wanagawa bara la Afrika katika mifuko ya uongozi ambao uliongozwa na wazungu wa Faransa, wa Italiano, wa Hispaniola na Wareno, wakiwa wanagawana Afrika hii yetu na Wajerumani.
Ndio.
Na basi wakati ambapo uhuru unakuja, ikawa ni wakati wa watu ambao waliwekwa pamoja kama makoloni kuweza kujiuliza, je, tubaki vile ambavyo tumewekwa kwenye hii mifuko au turudi vile tulivyokuwa tukiishi kabla ya mzungu kuja hapa? Na hapa Kenya tukaenda kule Lancaster, tukawa tuwazungumzia vitu kama hivyo, ikawa makabila fulani fulani yanaanza kuwa na hofu ya kuweza kudhalalishwa na kuweza kufanyiwa dhulma za aina fulani na makabila makubwa makubwa. Ndipo utaona wakati tulipopata uhuru, tulipata uhuru na katiba ya majimbo, majimbo ambayo yalikuwa lengo lake kuu ni kuweza kurudisha chini makali ya dhulma zozote za aina hiyo. Kwa hivyo leo tujiulize, je, yale ambayo yalitupeleka kule Lancaster tukayazungumzia, tunayafikiria vipi? Mwaweza kuwa na umoja, lakini wakati mwingine huu umoja unakuwa ni kama umoja wa farasi na mtu ambaye anaendesha huyo farasi ambaye amemkalia farasi. Kwa hivyo Githu Muigai, profesa wa kisheria ambaye ni mkuu wa sheria, aweze kushauri watu waliomo serikalini kuwa mambo kama haya yanapoanza kuibuka, tuweze kuyazungumzia kwa utulivu na kwa utaratibu, tuweze kujiuliza ni wapi huenda tukawa tumekosea, turekebishe Ili tusipotee sana tukaja tukajipata tumeishia pabaya.
Na
Labda unaweza angazia, kuna mambo kama walivyosema Ndii jana, NASA wanaona ni kama Supreme Court haita provide solution to poll irregularities na mwishowe wata call for mass action juu hawana imani na hii process yote. Labda sijui is that the right way to go about it, juu wanasema they're not interested in power, lakini wanataka electoral system ibadilishwe.
Nafikiri kuna vitu viwili hapa kwanza.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni kuwa huwezi kwenda kwenye mahakama na kwa wakati huo huo unapeana masharti kwa mahakama na kuambia mahakama kuwa tungependa mambo ambayo tumeyaleta kwako lazima yaingie katika mkondo au mtiririko fulani.
Ndio.
Huo ni umabavu. Na kama unazungumzia demokrasia, unastahili wewe mwenyewe kwanza uweze kuheshimu asasi za umma, asasi za uongozi, asasi za kidemokrasia, na upeane heshima kwa mahakama. Umeenda huko ukijua kuwa kutakuwa uamuzi, na huo uamuzi huenda ukakubaliana nawe au uamuzi huenda ukakataa kukubaliana nawe, na usianze kutoa vitisho vitisho kuwa isipokuwa hivi tutachukua hivi.
Ndio.
Hapo hivyo Ndii na NASA wanaanza kupotoka. Jambo la pili ni kuwa wameweza kukita huu mjadala katika msingi ulio finyu sana.
Ndio,
Ni mjadala ambao unatakikana uangaliwe kwa upana zaidi.
Mm.
Huwezi kuchukua tu kura ya urais peke yake ukawa unaitumia kuwa ndio ngazi au ndio msingi wa mjadala wa mambo kama haya ya kuuliza kuwa tunataka watu wengine wajitenge. Ni lazima upanue, uulize katika taifa hili, je, kweli ni ukweli kuwa watu wamefinywa? Ni ukweli kuwa kuna unyanyasaji wa kikabila?
Mm.
Ni vitu vipi, vigezo vipi ambavyo vinawapa watu hizi dhana kuwa wanafinywa? Tuangalie katika mambo ya ugatuzi, tuone kama ugatuzi unapata hela za kutosha. Kitu ambacho kimefanya tuweze kuchukua na kuzingatia ugatuzi ni kuwa tuweze sasa kutawanya nafasi ambazo zipo katika taifa, nafasi za kimaendeleo. Tuzungumzie jinsi ya kuweza kufikisha hela nyingi zaidi katika sehemu ambazo zimegatuliwa. Tuangalie utumishi wa umma katika serikali. Ikiwa tunaona majina fulani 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 yamejaa, yamelimbikizwa katika karibu kila idara, tuulize wale wanaotawala, je, mnaona hii ni haki? Na msije mkatuambia kuwa huyo mtu si anaweza hiyo kazi. La hasha, watu wanaweza kazi, sio watu kutoka tu katika kabila moja, wanaweza kutoka katika haya makabila yote, na katiba yenyewe imependekeza hivyo.
Mm.
Tuangalie maendeleo ya miundo mbinu kwa serikali ya kitaifa inaipeleka kila mahali, nafasi zinatolewa namna gani, na tuangalie pia matamshi, kwa sababu wakati mwingine matamshi ni mabaya sana. Na mimi bila hofu, kwa sababu mimi sasa ni Barrack, mimi ni mtu mzee ambaye lazima niseme ukweli.
Mm.
Ukiangalia wakati mwingine matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta ni matamshi ya kejeli sana, matamshi ambayo yanawachemsha watu kutoka makabila yale ni tofauti na kabila lake, kuona kuwa wanatengwa, wanaona kuwa wanadharauliwa.
Mm.
Matamshi ya watu walio karibu na rais kama vile mjumbe wa Gatundu ya Kusini, Bwana Moses Kuria, watu kama Aden Duale, matamshi ya naibu wa rais sio matamshi mara nyingi ambayo yanastahili yawe yakitoka kwenye vinywa wa viongozi wa ngazi kama hizo.
Mm.
Kazi yao ni kuhamasisha watu na kuleta umoja wa kitaifa. Waangalie vitu kama hivyo, na wale wanaowashauri akina Githu Muigai na wengineo wawashauri kwa uaminifu.
ndio.
Alright. Ili kwa Wakenya kujihisi kana kwamba hiki kiti cha urais sio kiti cha jamii tu fulani fulani, bali ni kiti cha Mkenya yoyote kutoka eneo lolote lile, basi kura zianze kupigwa kama zinavyopigwa kule nchini Marekani, kwamba zianze kupigwa katika misingi ya kaunti na Maeneo bunge akiwa anatilia maanani kaunti 47 na yale maeneo bunge ambayo ni 290. Akapiga hesabu yake pale, nafikiri tukawa tumefika kama 361, akisema kwamba hizi ndo ziwe zinahesabiwa kama kura. Unaona huu mtindo unaweza kuleta afueni?
Sidhani kuwa utaleta afueni yoyote. Tunapozungumzia misingi ya aina hiyo, utapata tu bado kuna maeneo fulani ambayo yatakuwa na watu wengi na yatakuwa na sehemu za uwakilishaji katika bunge ambazo ni nyingi, na tutajikuta tumerudi pale pale.
Ndio,
Kitu kinachotuzuzua sisi tukiwa Wakenya ni vitu viwili.
ndio. Cha kwanza.
Kitu cha kwanza ni kuwa falsafa yetu ya uongozi ni falsafa potovu. Tunafikiria uongozi kuwa nafasi ya kula. Hata tumemsikia rais mwenyewe akisema sisi tunakula, nyinyi mnameza mate. Hatuchukulii hiyo falsafa kuwa ni falsafa ambayo iweze kusaidia serikali iwe ni chombo cha uongozi, chombo cha huduma, chombo cha kujitolea, sicho chombo cha kwenda kule kutafuna. Na hasa huko kutafuna kunapogeuka na kuchukua sura ya wizi ambao tunauita ufisadi. Hao watu tunaowaita wafisadi ni wezi tu, ni wezi.
Mm, mm, mm.
Na watu wanapokuwa wezi hivyo basi, kitu cha pili kinajitokeza ni kuwa mnaweka ukabila ili watu kutoka kabila fulani walinde wizi wao. Ni wezi tu ambao wanavaa masuti na kuishi kwenye mitaa na viunga vya kifahari, ambao wanakula vitu vizuri vizuri tu, wanaendesha magari makubwa makubwa, magari marefu marefu, na wakija tunawaita waheshimiwa, lakini ni waheshimiwa wezi. Sasa hawa wezi lazima waweze kulinda wizi wao kwa misingi ya kikabila, na wanapovihifadhi hivyo katika hiyo misingi ya kikabila, kuna wengine ambao wanatamani kuwa ni wao wangekuwa pale wakiiba, sio eti wangekuwa pale wakifanya jambo lililo bora kuliko wale waliomo. Na hivyo basi wale walio nje nao wanaanza kuchochea makabila yao na kuambia kuwa ni nafasi yetu, kuwa tunanyanyaswa. Na vikisha tujaa kwenye bongo zetu kutuzama kwenye akili hiyo kasumba, basi utapata kuwa kuna mizozo ya wenyewe kwa wenyewe, kuna masuala ya watu kujiuliza tujitenge. Hivyo basi mwishowe mwananchi mwenyewe ajiulize ni viongozi wa aina gani anaowachagua. Hivi juzi nimeona tumewachagua na tumeweza kuwaidhinisha na kuwatawaza watu tu ambao wasifu wao ni wasifu mpotovu mbaya, wasifu wa watu ambao wanashukiwa kuwa ni wezi. Wengine tumewafanya magavana, wengine tumewafanya maseneta, wengine tumewafanya wajumbe wa bunge, na watu ambao wanasifika tu kuwa ni wezi, tunasema huyu ni mwizi wetu.
Barrack Muluka, msikilizaji, ambaye anayasema jinsi yalivyo tu bila uoga wowote, bila upendeleo, bila kuegemea upande wowote ule. Zinatimia saa 3 kasoro dakika 22 saa za Afrika ya Mashariki. Alituruhusu kwamba alituomba kwamba aondoke saa 2 dakika 40, kwa hiyo amesalia na dakika 2, lakini kabla hujaondoka Barrack, ndio.
Labda nimuulize tu swali moja. Unajua vile watu wanasema kiongozi akiingia na positions kubwa kubwa zinaegemea towards upande wa tuseme jamii moja, na wanasema kuna separatist of sorts. Unajua ukiingia pale ndani ya county pia inakuwa ni kama hivi, ni jamii moja, tuseme kama ni Wajaluo, lakini juu ulikuwa unaegemea ile upinzani inabaki umefutwa kazi. So inaonekana ni kitu ambayo inatiririka all the way down to the grassroots. Nini inaweza fanywa ili hii mambo sasa ishe, isikuwe ni mambo ya kusema wale wanakula sisi hatukuli?
Kitu muhimu ni kuwa wananchi, na ukiangalia katiba yenyewe inasema katika kipengee kifungu cha kwanza pale kuwa mamlaka yote ya taifa yanatoka kwa wananchi, raia. Raia itabidi waelimishwe kupitia vyombo vya kijamii. Hata wakati kama huu tutumie nafasi nyingi kama hizi Wale ambao wanajiita mashirika yasiyo ya kiserikali wachukue hayo majukumu, ili sisi raia wenyewe tuwe tunawafanya wale ambao wanaongoza, wale ambao tunawachagua kwa misingi mizuri ya kidemokrasia, wawe ni watu wanawajibika.
Ndio.
Hakuna uwajibikaji hata kidogo katika hili taifa. Yale ambayo tumeyazungumzia kwenye upeo wa kitaifa unaweza kuyapata pia yamo mashinani, yako katika serikali za kaunti. Huo udhohofu bado uko kule, na ni lazima mwananchi mwenyewe aweze kusema, mimi nikiwa Mkenya, mimi ni Mkenya halisi, na mimi sijali kama wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mkamba, Mtaita, Mribe. Kitu ambacho tunataka ni serikali inayowajibika na kuwahudumia watu wote kwa njia iliyo sawa. Lakini ikiwa ni hivi vitu vya kusema kuwa kabila fulani limeshinda kura na kuwa makabila fulani yameshindwa kwenye uchaguzi wa urais, basi taifa litatatizika.
Aya, swali langu nilikuwa nataka nikuulize na kuomba kwa dakika 2 tu kabla hujaondoka.
Safi. Safi.
Watu ambao walipiga kura kwa upinzani ni takribani watu milioni 6 na kuelekea milioni 7 waliopiga kura katika upinzani kulingana na uchaguzi uliomalizika sasa hivi. Wale ambao wanahisi kwamba kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga sasa hivi akiwa na miaka 72, naye mwenyewe alikuwa amesema kwamba huu ndio uchaguzi wake wa mwisho. Iwapo Raila Amolo Odinga atasema kwamba ewala, nishamaliza kazi yangu na achukue ile back seat, unahisi kwamba nani anapaswa kuchukua mkondo kama kiongozi wa upinzani upande huo wa upinzani?
Alituambia Ayi Kwei Armah, mwandishi msifika wa kutoka kule Ghana, kuwa wema hawajazaliwa. Kwa hivyo kama tumekuwa na Raila Odinga na tunahofia kuwa akiondoka ni nani atakaye mrithi, tusiwe na hofu za aina hiyo, na pasi na kutaja mtu yeyote nitaweza kumnukuu Ayi Kwei Armah, mwandishi msifika sana kote ulimwenguni wa Kiafrika, ambaye alituambia kuwa wema hawajazaliwa.
Asante sana Barrack Muluka. Saa 3 kasoro dakika 18 saa za Afrika ya Mashariki.
+254 tuko na plus kibao.
Mm?
Thank you very much.
Ndio, wema hawajazaliwa.
Hawajazaliwa.
Asante sana.
Watu wasiwe na wasiwasi, wema hawajazaliwa.
Hata wewe Alex unaweza kuwa.
2022 sijui kuegemea president.
Hata mimi naweza kuwa kweli.
Hapana.